Mwana HAS_BILLION, hili ni jambo ambalo limedushangaza wengi. Of course wana HAS_BILLION ambao wameweza kushare na mimi hiki, nikasema du, ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeshangaza wao na mimi pia nikashangazwa na kile ambacho wao pia walikuwa wamekishangaa. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Stan Bakora ameweza kushare posti ya MejaKunta, na mara baada ya kuweza kushare posti ya MejaKunta nikawa kidogo na mimi nimeshangaa. Kwa kifupi nimeduaa kwa kile ambacho mimi nimekiona pia. Nadhani mwana HAS_BILLION ambaye atakuwa amepata nafasi ya kuweza kukutana na hili pia, naye pia anaweza akatuambia ni kitu gani ambacho ameweza kukinotes. Kwa upande wa MejaKunta ameweza kuposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona mwana HAS_BILLION ni mmoja kati ya watu ambao wana ukaribu na yeye kwa mjibu wa kile ambacho tunakiona hapa, na mara baada ya kuweza kushare hiki kitu akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, then wewe pia utaniambia, nitakupeleka kwenye comment ya Barnaba, comment pia ya watu wengine ambao wameweza kujitokeza, na itafuta na comment ya MejaKunta kama imejitokeza na ameweza kuandika pia jambo lolote lile kwenye hii post. Inasomeka hivi: Agrey, huna baya kwangu, naheshimu mchango wako. When I started music I was nowhere to be found. Ulipotokea wewe na kuanza kupushi kazi zangu, you don't know and you don't care how they will treat you, but you. Akaendelea then see more. Sasa hiyo see more hatuna uwezo wa kusee more kwa upande wetu kwa sababu hiki kimepostiwa sehemu ambayo hatujui ni wapi, source ni wapi, lakini tunaliona jina la MejaKunta na alikuwa ameiposti majira ya saa 2 dakika 18 za usiku na ikawa imesomeka hivyo. Labda tu nisome kwa lugha ya Kiswahili yote ili kila mwana HAS_BILLION pia aweze kuipata vile ambavyo pia MejaKunta alikuwa ameamua kumaanisha. Amesema hivi: Agrey, hauna baya lolote lile kwangu Agrey, ninauheshimu mchango wako sana kwangu. Uliweza kuwa na mimi tangu nilipoanza mziki nikiwa sifahamiki kwa lolote na hakuna mwenye uwezo wa kunikuta popote pale. Wewe ulitokea na kuanza kupushi kazi zangu. Hakika hakuweza kujali ni kwa namna gani ambavyo watu watakuchukulia, lakini kukawa na dash dash, then endelea kusoma, bonyeza hapa uendelee kustiririka na ujumbe ambao alikuwa ameuandika MejaKunta. Kwa upande wa MejaKunta ni ngumu sana kuweza kujua kwamba alikuwa ameandika nini na nini, kwa sababu pia we don't see this, lakini pia hatuna uwezo wa kuiona na ni ngumu sana kuendelea kujua ni nini na nini ambacho yeye alikuwa anakimaanisha, lakini nimepata nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho Stan Bakora alikuwa amekiandika. Kwa upande wa Stan, yeye alisema hivi: penzi kikohozi halifichiki, akachia emoji ya kucheka, na hapa ndipo ambapo watu wameanza kufurumusha komenti zao. Yani bwana, watu wameanza kuachia komenti zao, najiuliza what is going on. Nimesoma komenti nyingi, lakini moja kati ya komenti ambayo pia imejitokeza hapa ni komenti ya Barnaba Classic. Amesema hivi: hongera sana mdogo wangu MejaKunta, hongera sana mdogo wangu, ninawatakia heri katika upendo wenu. Hapa umepata, naomba umlinde sana shangazi yangu. Then Aba Process akaja hapa akacheka sana, lakini pia Barnaba mwenyewe alicheka na aliachia emoji nyingi sana za kucheka. Nimepata pia comment nyingine ya mtu mwingine akacheka, then akawa ametukana, nikashindwa kuliongelea. Mtu mwingine akatukana, lakini pia Kinata MC akaja akaandika ujumbe na yeye pia ikawa ni hivyo. Nikapata pia comment ya mtu mwingine, my brother Cutting Master pia akaja akaiona akacheka sana. Lakini pia kuna watu wengine ambao wameweza kujitokeza hapa na kuweza kuandika hapa. Kuna mtu amesema hivi: da, kwa kweli ni kifua kikuu sio kikohozi tu. Yani kwa hiki ambacho nakiona mimi kwa kweli ni kifua kikuu na sio kikohozi tu. Kapanga anasema du bwana. Lakini pia kuna mtu ambaye ameweza kaja hivi tena, penzi zito hilo. Oh, I say, hebu nunia shuka mie, dunia simama nishuke mie. Mmoja kati ya comment ambayo ameweza kuiandika. Lakini pia bwana, kuna mtu ambaye amekuja hapa kaandika pia na yeye kitu, lakini nimepata nafasi ya kuweza kuona kitu ambacho nimekiona hapa. Kuna mtu anaitwa City anasema hivi: bwana, sasa naelewa maana ya naheshimu madanga ya mke wangu. Ninaheshimu madanga ya mke wangu. Nadhani tunafahamu kwamba kuna hiyo verse ambayo ameweza kuiachia na aliweza kuimba kwenye wimbo wa MejaKunta mwenyewe So ni moja kati ya verse ambazo zimeweza kujitokeza na zikazua pia umaarufu. Lakini pia kwa upande wa hapa alichokiandika City anasema sasa ndo kwanza mimi ninaanza kuelewa maana halisi ya naheshimu madanga ya mke wangu. Nadhani mwana HAS_BILLION ni moja kati ya maswali magumu kidogo, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo najua kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kukutana navyo, they can stand and say like HAS_BILLION man, you know this. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata nafasi ya kuweza kukutana navyo, ningesema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Nimejitahidi pia kwenda deep zaidi kusoma comment ni ipate ya MejaKunta, na kuna comment zaidi ya 400 nimeperuzi ya kwanza hadi ya mwisho. Mwana HAS_BILLION, nipende kusema tu kwamba sijafanikiwa kuweza kuipata comment ambayo ameweza kuiachia pia MejaKunta kwenye hii posti, lakini pia kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuweza kupata comment za watu maarufu zaidi ya hawa ambao nimekutajia, Aba Process, Barnaba Classic, lakini pia na watu wengine wachache ambao nimepata nafasi ya kuiona. Nikusomea comment ya mtu wangu Cutting, lakini pia na watu wengine ambao nilipata nafasi ya kuweza kupata airtime ya kuweza kukutana nayo. Lakini pia walio wengi wamejitokeza na kuweza kusema da bwana da ni hatari sana. Lakini kuna mtu ambaye amekuja kumtania pia Stan akamwambia da, we jamaa, kumbuka hujamalizana na swala la Baraka, tafadhali tunaomba turudishe kule, achana na haya mambo. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kusoma hapa, kuna mtu ambaye amekuja akacheka sana, then akamwambia Stan, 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 kunachokifanya sio poa. So ni moja kati ya airtime ambazo nimeweza kuzipata, nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms, na hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea na ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvipokea, kanibidi niweze kushare na mwana HAS_BILLION. Nimepata comment ya MC Mboneka amesema, jamani naomba irudiwe, naomba posti hii irudiwe, irudiwe, irudiwe. Na ni moja kati ya, naweza nikasema kwamba ni moja kati ya posti ambayo imeweza kuongea na kuandika in Amboneke ama Mboneke Voices. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Najua kazi yako pia mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya, make sure kwamba ni sehemu ya HAS_BILLION, umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na unaendelea kuwa sehemu ya familia ya HAS_BILLION ili usije ukapitwa na update yoyote ambayo tutakuwa tumeiweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,